Hello, hello guys, welcome again ndani ya SpannerJay TV. Imekuwa long time manze, nikileta ma podcast, nikipiga ma content, but finally I'm back na nimekam na ubaya. Like I told you before, unajua wasee wengi wajuangi SpannerJay ni nani, but siku ya leo nimekam hapa tu nishare na nyinyi a story ili mjue SpannerJay ni nani, who is SpannerJay. Acha niwachapie hivi. Mimi first of all, kama jina yangu najulikana kama Rafael Wabuge, but hii SpannerJay ni jina ya usanii. As for me, nimefanya diploma in mass communication and journalist. After hapo pia nimefanya degree ya mass communication and journalist. But sasa nilikaa hivi chini nikaona hizo makaratasi zote, lakini hakuna mi kazi napata yani. Juu ukienda kwa redio yani, kama naona sasa kwa TV Lulasa na Rashid wamekatalia, ndio Gidi na Ghost kwa Radio Jambo, unaona, ndio Melody Zinzori pale Citizen, ndio kina QT bado wako hawaretire, unaona. Sasa nikasema nikikaa tu hivi nimetulia na makaratasi zangu, ati nangoja waniandike kazi, nikaona I will suffer a lot, nitaumia for real. Nikakuja na idea ya mine hapo, nikakuja na ka idea, nikasema acha nifuge rabbits. Nikafuga, nikaanza, nikasema acha nifuge rabbits kwanza. Nilianza na two rabbits, female and male, nikaanza kuzipea food. Ikafika mahali zikazaana manze. Unajua rabbit inazaanga watoto kama 14 mara moja. Hao watoto pia nikawa maintain, nikakuwa nawapea food every day, wakakuwa wengi. Kidogo kidogo nikashtukia niko na 70 rabbits. Nikaziuza, nikapata pesa. Na hapo ndo nililearn kumbe ukulima iko na pesa. At the end nikasema siwezi fuga tu rabbit peke yake. Nikasema acha nifuge kuku. Unajua nilikuwa hivi online nikaona hizi Kenbro improve kienyeji kuku wanaziuza. Na ya day one wanauza na 110. Nikabaisha kama 200. Nikazifuga zikakuwa kubwa. Niseme kama ndo nilikuwa naanza anza, niseme kama 50 zilikufa. Nikabaki na 150. Zikakuwa kubwa kabisa zikaunda weight. Imagine nilikuwa nabaisha moja na 110, nikaanza kuuza 900 900, nikaona napata pesa. Unaona? Hapo pia nikasema pia naweza kuwa mkulima wa mahindi. Nikasema hata hivyo acha nibonge na mzaa nipe shamba at least nianze kupanda mahindi. Na akanisupport nikapanda mahindi. Unaona? Unaona? Na mi acha turudi kwa the main thing ambayo naongelea, ni ilikuwa tu ka introduction kidogo. Sasa from my podcast itakuwa hivi. Nitakuwa naongelea about rabbit farming. How can you start with two rabbits and make a lot of money in Kenya? How can you be a poultry farmer and make a lot of money in Kenya? How can you be a dog farmer and make a lot of money? Unajua pia wasee wanasemanga tu umbwa umbwa. Wewe unajua umbwa iko na pesa manze. Juu mimi saa hii mimi nakuanga na umbwa karibu 50 plus watoto. Juu saa hii umbwa saa hii ni umbwa ziko saa hii ni umbwa 20. Na kwa hizo umbwa 20 kikiwa zinazaa 6. Na hizo kike 6 unapata kike moja imezaa 10, ingine imezaa 8. Unaona sasa watu wanakuwa wengi. Na vile na hizo umbwa hapa mimi huwa nazifunga yani sasa zinakuwa kali. Sasa watoto ni kali na mimi wanauzia wasee. Pia nakuwa na watrain pia mambo na dogi nitakuwa na train the way ya kufanya dogi ikuwe kali, food unapea dogi, how to be a friend with dog. Yaani njia zote utafanya yani dogi ikuwe security kwako, kila kitu nitakuwa nawafunza. Pia goat farming nitakuwa nawafunza, sheep farming nitakuwa nawafunza. Nitakuwa naongelea most about farming. Hii ndio podcast ambayo nimekuja nayo. Pia nanyi muelewe farming, mjue ukifuga rabbit you will have a lot of money, ukifuga kuku you will have a lot of money, ukifocus na farming you will have a lot of money. Unacheki? Because nowadays uko na degree yako hapo ya university, uko na diploma lakini hakuna kazi unapata. Sasa unaona? That's why this time nimechange content yangu, nakuwa naongelea about hizo farming. How can you become a best farmer?
Unaona? Yani in this life, man, you can start with any little amount of money, ufuge rabbit zako hapo na zitakupatia pesa at the end of the day. Ufuge kuku zako, upande sukuma, cabbage, nyanya. Yaani kitu important yenye tuna try ni kuliko ukae na certificate yako hapo na degree ati unangoja kazi. You can pia focus also on farming na mambo inakuwa shwari kabisa. Hiyo ndio nilikuwa nawachapia leo. Tuseme from tomorrow I'll start talking about how to raise a dog inakuwa big, food unazipea, how to maintain it. Pia after hapo nikitoka hapo naenda pia kwa rabbit. After kwa rabbit naenda kwa kuku. Nitakuwa naleta ma podcast tofauti tofauti about farming hivyo. Nitakuwa nazirecord how I feed them, how I do everything. Ni kwa postia pale YouTube, TikTok. Unacheki? Hivyo ndio nilikuwa najaribu kuwachapia. But pia mimi nawashukuru wasee wote ambao mnanisupport, huwa mna subscribe pale YouTube SpannerJay TV. Pale mmekuwa loyal mafriend wangu kutoka siku zote. Sijawa bless tu sana. Na bado I need your support bado. Mambo bado. Sasa this time nimekuja na ubaya yani. Nitakuwa naleta mavideo noma noma about farming. Acha na pesa kakulu vile itakuwa. Nitakuwa naongelea about dog. How can you raise a dog from day one with the mother hadi ikue kubwa, hadi period inatakana unaipea food fulani ndio grow big. Way yenye utafanya dogi ikue kali. Way another sign yenye ukifanyia hivi kama uko na adui, kuna sign ukifanya tu hivi dogi inaenda inakimbia mbio. Kuna ile maneno unaziita zinajua ni kubaya. Kuna ile style unaongea nazo zina dance, zinacheza na wewe like I do. Pia hapo kwa kuku nitakuwa naonesha how can you manage a day one chick kutoka day one hadi ikuwe kuku kubwa. Pia kwa rabbit nitakuwa nawafunza rabbit, how to maintain rabbit, cleanliness, food rabbit inafaa ikule, connection za marketing ya rabbit, kuku pia. Hivyo pia nanyi mkuwa wakulima. But in the meantime, fika pale YouTube, search SpannerJay TV, subscribe, like and share, mambo itakuwa shwari. In the meantime, Jah bless you my people. Bye bye.